Mfuko huo wa Self hadi kufikia mwezi Juni mwaka huu umefanikiwa kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 242 na kuwafikia wakopaji 191,865.
Taasisi ilisi matawi matatu. Kwa hiyo ufunguzi wa matawi manne mapya leo unafikisha idadi ya matawi kuwa 12. Hii ni ongezeko la matawi 9 kwa kipindi cha miaka 7. Kupanuka kwa mtandao wa matawi utawezesha kufikisha huduma ya mikopo yenye masharti nafuu kwa Watanzania wengi zaidi. Mfuko vivyo umeanzisha mikopo ya moja kwa moja kwa wahitaji. Mikopo hiyo ni kwa ajili ya wajasiriamali wadogo na wakati, wajasiriamali kwenye vikundi vidogo vidogo na kwa watumishi wa umma. Utoaji wa aina hii ya mikopo ni mageuzi makubwa katika kuinua Mtanzania wa kawaida kimapato na kukuza ustawi wa jamii na kuimarisha uchumi wa nchi yetu.
Kwa niaba ya ujumbe wote wa bodi, tunaahidi kufanya kazi tuliyopewa kwa bidii na kutumia uwezo wetu wote kuhakikisha kwamba kasi na tija ya utekelezaji wa majukumu ya mfuko inaongezeka.
Na hapa mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba akafurahishwa na utendaji kazi wa mfuko wa Self na kuagiza halmashauri za mkoa wa Tanga kwenda kujifunza kutoka kwao.
Nyinyi inaonekana ni taasisi inafaa zaidi kuungwa mkono na kuweka mbegu zaidi, kwa sababu mtaji uko salama, lakini zuri zaidi inaendelea kukua siku hadi siku. Kwenye taarifa yako mtendaji mkuu uliposema marejesho yenu ya mikopo hii ni 80%, hongereni sana. Sisi kwenye halmashauri zote 184 nchini hatujafika kiwango hicho. Kama kuna jipu, kama kuna tatizo, ni mikopo hiyo kurejeshwa, sio kwa wakati, kurejeshwa kabisa, mingine imeshakuwa chechefu. Kwa hiyo nitoe wito kwa halmashauri zote 11 za mkoa wa Tanga kuja kujifunza mbinu na mikakati kwa Self Microfinance Fund, namna walivyofanikiwa kurejesha mikopo hiyo na kufikia kiwango cha 80%.
Mpaka sasa taasisi.